Mtaa wa Buguruni Malapa jijini Dar es Salaam umeeleza namna utakavyounga mkono zoezi la kuwabaini wahamiaji haramu kama lilivyotangazwa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, na kusema kwamba katika mtaa huo kuna idadi kubwa ya watu wa aina hiyo na wanapaswa kutambuliwa ili hatua nyingine ziweze kuchukuliwa. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Buguruni Malapa, Bwana Karim Malapa, amesema hayo leo jijini Dar es Salaam wakati alipokuwa akizungumza na Kurasa juu ya zoezi hilo la kuwabaini wahamiaji haramu.
Na sisi kama wenye viti tunamuunga mkono mkuu wa mkoa ili tuweze kufanya naye kazi na tuweze kuwatambulisha watu ambao wenye uhalali wanaweza kuishi, kwa sababu wahamiaji wanasababisha matatizo mengi katika nchi yetu. Na utakuta watu wanakuja alafu wanaweza kuwachukua watu, wanapeleka watu nchi zingine. Yote hii ni swala la wahamiaji haramu. Lakini tukilishughulikia swala la wahamiaji haramu, hata ya matatizo ya ujambazi na vitu vingine yanaweza yakapotea katika nchi yetu.
Aidha, mwenyekiti huyo amewataka wananchi wake kwenda katika ofisi hiyo ya serikali ya mtaa ili kuchukua vitambulisho vyao vya taifa ambavyo amesema vimekaa kwa muda mrefu bila ya kuchukuliwa, na kwamba kama wataendelea kuviacha, zoezi la kuwabaini wahamiaji haramu litakapoanza, kuna uwezekano na wao wakaingizwa katika kundi hilo.
Tulikuwa tunawashauri wananchi wajitokeze waje kuchukua vitambulisho, kwa sababu ni uhakiki wa kukutambua kwamba ni mtaifa wa taifa hili. Na iwapo ukikosa vitambulisho kama hivi unakuwa hujulikani kama ni mtaifa. Na sisi hapa mtaani kwetu tumejaa na vitambulisho, tulikuwa na vitambulisho karibu 1600 na sasa hivi tumevigawa, tumebakia na vitambulisho 300. Na washauri wananchi wale waliopiga picha waje katika serikali ya mtaa kuja kuchukua, na wale wasiopiga picha wajitokeze kwa wingi waje waandikishe ili waweze kuchukua hivi vitambulisho, kwa sababu hivi vitambulisho ni utambulisho wa taifa.